Akihutubia waandishi wa habari baada ya kukagua utayari wa shule za kibinafsi wa kuwachukua wanafunzi wa Junior Secondary huko Kerugoya, katibu anayehusika na ustawishaji wa mtaala wa masomo Fatuma Chege alisema wizara hiyo itashirikiana na shule za kibinafsi ili kuhakikisha mtaala wa CBC unafaulu.
Na la muhimu zaidi ni kuangalia vile wametengeneza hizi labs, mnaziita nini? Mahabara. Ehe, vile wamejiandaa na mahabara. Have partnered with the Kenya government to offer education to Kenyan children, isn't it? So that partnership is not just a new thing that because now there is CBC. Before CBC, we had private schools and they educate Kenyan children based on a parent's choice.
Alisema ili kuhakikisha nchi inafaulu kuendesha mtaala mpya, serikali imejenga madarasa 10,000 katika shule za umma kote nchini. Hii inamaanisha shule za kibinafsi zinaachwa na mzigo wa kuafikia mahitaji hayo.
Jengwa. Kuna walimu ambao TSC inaendelea kuwatayarisha. Kuna private school ambazo imekubaliana na serikali watakuwa washirika and therefore vile naweza kusema ni kwamba pale tumefikia, tunaona by the time tunafika hiyo 2023 kila mambo yote yatakuwa shwari.
Katibu huyo alisema shule za kibinafsi zitakazotimiza mahitaji hayo zitaorodheshwa miongoni mwa shule zitakazochagua wanafunzi wa kujiunga na Junior Secondary.
The private schools have been running, have been being managed in this country historically. Hata kutoka wakati wa mbeberu we had private schools. They deal with Kenyan children, not hao watoto si private. They are Kenyan children whose parents have made a choice.
Naye mkurugenzi wa elimu katika eneo la Kerugoya Solomon Munene alisema wanafurahia msaada wanaopata kutoka kwa serikali na akatoa wito kwa shule za kibinafsi ziafikie mahitaji ya Wizara ya Elimu.
And I want to appreciate that support of the government. I must be very honest that private schools began on a low note, but through the encouragement of the ministry, private schools have now risen. And if you go to many of them, they are building the laboratories. We'll be able to negotiate with the government. We've been holding talks with the government through Ministry of Education, and we have agreed that the minimum requirement for any private primary school to host a junior secondary school is a laboratory.
Nikiripotia Undugu TV, mimi ni Brian Muinde.